Yesu Kristo. Ni wewe
Wa kuabudiwa ni wewe.
Yesu Kristo.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Ni wewe Yesu.
Ni wewe Wa kuabudiwa, ni wewe.
Wa kuabudiwa. Ni wewe Bwana.
Ni wewe Wa Kuabudiwa, ni wewe.
Wewe wa pekee. Hakuna mwingine. Unastahili, ni wewe Yesu.
Ni wewe Kuabudiwa, ni wewe.
Ni wewe wa pekee.
Yesu wa kupewa sifa.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Mwenye nguvu na uweza.
Na uweza ni wewe.
Yesu wa kupewa sifa.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Mwenye na uweza.
Uweza ni wewe.
Yesu wa kupewa sifa.
Wa kupewa
Sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Mwenye
Mwenye
nguvu na uweza ni wewe.
Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Unaweza Yesu, unaweza Yesu, kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
Sijui nifanye ufanyavyo Bwana.
Yuko mahali hapa mfalme wa utukufu Yesu.
Sijui utendavyo.
Shakara baba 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 baba.
Nachojua.
Kile nachojua
Vinakamilika. Oh, sijui ufanyavyo. Sijui vile unatenda Bwana.
Kama una changamoto yoyote, sogea mbele hapa. Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, alinipenda Yesu akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Yesu alilipa.
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Oh, msamaha, msamaha niliupata pale Kalvari. Msamaha wa dhambi. Yesu alilipa. Tena kwa gharama kubwa ya mauti. Yesu alilipa. Alifuta ya mashtaka kwa gharama, yeah. Msamaha niliupata Kalvari. Msamaha wangu niliupata. Oh. Yesu alilipa tena kwa gharama kubwa ya mauti. Yesu alilipa deni zangu kwa gharama kubwa sana ya mauti. Msamaha, msamaha niliupata msamaha wangu, msamaha wangu. Msamaha. Yesu alilipa deni langu kwa gharama kubwa, kwa gharama kubwa. Yesu alilipa deni langu, tena kwa gharama kubwa, kwa gharama ya mauti. Msamaha, msamaha. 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 Oh.
Mungu Baba wa Bwana na Mwokozi wangu Yesu Kristo, Ninakuinua na kukutukuza, ninaliadhimisha jina lako, mfalme wa falme. Weza na nguvu zako Roho Mtakatifu ziatamie sasa ibada hii. Bwana, ukanene na kanisa lako. Bwana, ukafungue na kuponya. Roho Mtakatifu ukaijaze hema hii. Weza na nguvu zako zitamalaki mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Wote tuseme amen. Asante sana praise and worship team. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Tunamshukuru Mungu sana mwenye uweza na nguvu na mamlaka ambaye yuko mahali hapa mchana wa leo. Nitambue na kumshukuru Askofu Mchungaji Dr. Emmanuel Manuele. Mungu akubariki sana kwa kazi kubwa unayoifanya, na mwaka huu ni mwaka wa moto kweli, na mimi najivunia kuwa kijana wako. Mungu akubariki sana. Lakini mama anafanya kazi kubwa sana, kila mtu anajua. Mama anaendelea kujifunza mambo mengi kwako. Mungu akubariki sana. Amen. Wazee wa kanisa wote, Mungu awabariki sana, mnafanya kazi kubwa. Wachungaji wasaidizi, Mungu awabariki sana, mnafanya kazi kubwa. Viongozi wa idara mbalimbali, Mungu awabariki, na kila mtendakazi ndani ya shamba hili la Bwana, Mungu awabariki. Sema amen. Moja kwa moja tunakwenda kwenye neno la Mungu na somo letu, Mungu wetu ni mwenye huruma. Mungu wetu ni mwenye huruma, na leo anakwenda kuwahurumia watu. Hii ilikuwa ni part 1. Hii ilikuwa ni trailer, inakuja part 2. Nataka nikwambie huruma ya Mungu inakwenda kushuka hapa mchana wa leo. Hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kama unaamini sema amen. Kitabu cha Yona sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari, underline lile neno umejaa huruma. Si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Naye Bwana akasema, je, unatenda vema kukasirika? Ndipo Yona akatoka mjini, akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hali nyingi, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia. Naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema, ndiyo, natenda vema kukasirika hata kufa. Bwana akamwambia, wewe umeuhurumia mtango ambao hukufanyia kazi wala kuuotesha, uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja.
Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi, mji ulio mkubwa, ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto, tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana. Amen. Kwa dakika chache sana unisikilize kwa makini ninapozungumza habari za huruma za Mungu. Ndugu zangu katika Kristo Yesu, kama kuna kitu kimeleta changamoto, migogoro, watu kupigana, watu kuuana, ndugu kukatana mapanga na kupotezana, ni migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi imepelekea mtu anaweza akamuua baba yake, akamuua mjomba wake, akamuua kaka yake, akamuua shangazi yake, na watu wakaishi katika hasira za muda mrefu pasipo kusameheana kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Nisikilize kwa makini mchana wa leo. Biblia inaonyesha katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 14 mstari wa 25, wakati ule ambapo mfalme Yeroboamu wa pili alikuwa anatawala katika Israeli. Inaonekana Ashuru walikuwa wameiba au wamechukua mipaka ya Israeli, na wakati huo Yona ndio alikuwa ameanza kazi ya unabii. Ndipo neno la Bwana likamjia Yona kumwambia atoe unabii ya kwamba ule mpaka unakwenda kurejeshwa. Na Yeroboamu aliongoza kibabe sana, hapakuwa na swala la kuongea na mfalme wa Ashuru wala swala la kuonana, maana Israeli walikuwa na nguvu kipindi hicho, wana umoja. Kwa hiyo mfalme Yeroboamu wa pili alichokifanya ni kwenda kuumega ule mpaka wa nchi ya Israeli uliokuwa umeingia katika Ashuru, akaurejesha Israeli kwa kishindo. Na tangu hapo Ashuru na Israeli pakawa na migogoro isiyoisha, pakawa na kuchukiana kusikoisha. Na Yona akijua ya kwamba mimi ndiye nimehusika kutoa unabii huu ulioleta ugomvi kati ya Ashuru na Israeli. Kwa hiyo kazi ya Yona ilikuwa nyepesi kuhubiri ndani ya mipaka ya Israeli, lakini kwenda nje ya mipaka ya Israeli Yona alikuwa anaogopa, pengine anaweza kukatwa mapanga, pengine anaweza kuuliwa. Maana usifanye mzaha na migogoro ya ardhi. Haleluya! Miaka ikapita wakiwa katika hali hiyo ya kutokuelewana kati ya Israeli na Ashuru. Biblia inaniambia baada ya muda mwingi umepita, neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, nenda ukapaze sauti ukauambie mji wa Ninawi ya kwamba uasi wao, dhambi zao, uasherati wao, mauaji yao yamefika mbinguni. Nataka uelewe ya kwamba mji wa Ninawi ulikuwa katika hii nchi ya Ashuru, ilikuwa katika sehemu ya Ashuru. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa Yona. Kuna wakati mtu unaweza ukafikiri kwamba Yona alikimbia tu, alikimbia sauti ya Mungu, lakini jaribu kuvaa viatu vya Yona, jaribu kusimama kwenye nafasi ya Yona, nchi ambayo ulitabiria na ikaenda kunyang'anywa kipande cha ardhi, na migogoro ya ardhi inavyokuwa shida, watu kukatana mapanga, alafu nchi hiyo imefanya uasi mbele za Mungu, na Mungu kwa sababu wewe ndo nabii wa majira hayo anakuambia sasa, Yona, toka Israeli, nenda mpaka Ashuru katika mji wa Ninawi, ukapaze sauti uambie kama hawatatubu ndani ya siku 40 ninakwenda kuiangamiza Ninawi.
Yona akapiga mahesabu ya haraka haraka, akaona hawa jamani kiingia kwenye mipaka yao tu, hata kabla sijaanza kuhubiri yawezekana wakanikata shingo. Lakini jambo lingine, Yona alikuwa tayari anaelewa uadui uliopo kati ya Israeli na Ashuru. Ndipo ambapo kichwani mwake alikuwa anawaza, hawa si afadhali tu waendelee na mazambi, kama vipi Mungu awaangamize tu, sisi tuichukue Ashuru. Kwa hiyo Yona akapiga mahesabu akasema, hapa nisipoenda kuhubiri Injili, basi wale jamaa wataendelea na dhambi, na wale jamaa wakiendelea na dhambi, ndani ya siku 40 Mungu anaenda kuupiga moto mji wa Ninawi. Nisikilize mchana wa leo, mawazo ya mwanadamu si mawazo ya Mungu. Yona aliwaza Ninawi iangamie, lakini Mungu aliwaza Ninawi ipone. Haijalishi una dhambi kiasi gani, Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu mno zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufi, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mungu anasema ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, si mawazo ya mabaya, ni mawazo ya amani, kuwaletea tumaini katika siku zenu za mwisho. Wakati Yona anawaza Ninawi iangamie, Bwana alikuwa na tumaini juu ya Ninawi. Ndipo Biblia inaniambia Yona akapiga hesabu za haraka haraka, akasema nikibaki hapa katika mji huu wa Israeli, sauti ya Mungu inaendelea kupiga kelele ndani yangu, nifanye kutoroka nielekee upande mwingine kabisa ambako sauti ya Mungu haitanifikia. Biblia inaniambia Yona akaenda mpaka sehemu iitwayo Yafa. Alipofika kule akakuta merikebu ipo, mabaharia wako tayari kuanza safari. Yona akalipa nauli, akaingia gharama, akachukua nauli, akalipa nauli ya kwenda Tarshishi ili aikimbie sauti ya Mungu. Biblia inaniambia nijapopanda juu mbinguni, wewe Mungu upo. Kama nikifanya kitanda changu kuzimu, wewe Mungu upo. Nataka nikuambie mchana wa leo, hakuna namna unaweza kukimbia uso wa Bwana, hakuna namna unaweza kuikimbia sauti ya Mungu. Dawa ya moto ni moto. Kama sauti ya Mungu inakuita, dawa yake ni kuitika. Sema amen, amen, amen. Yona akapanda merikebu, wakaanza kupiga mashua kuelekea baharini, na Mungu akawa anamzoom tu, anamuona huyu jamaa ni nabii, ananifahamu vizuri, anawaza kwa akili yake anaweza akajificha. Yona akaingia katika merikebu, amelipa gharama ya kuikimbia sauti ya Mungu. Ndipo merikebu ikapiga hatua, wakaenda wamefika katikati sehemu ya kina kirefu. Biblia inaniambia Bwana akaandaa upepo, upepo wa mbisho uliokuwa na mawimbi. Kile chombo kikaanza kutabika tabika, chombo kinayumba, mashua inayumba, wanaelekea kuzama. Yona alivyoona dalili zile, akaingia chini kwenye shetri akajilaza huko. Yani ni mambo ya ajabu kwamba jamaa akapata usingizi kabisa, akalala. Mabaharia wengine wanahangaika, wanasema imekuweje, mbona safari zetu huwa ni rahisi sana, leo mbona safari ngumu? Wakasema, wakaanza kuomba kwa miungu yao, miungu yao haikuwajibu. Ndipo wakaenda kumwamsha jamaa Mwebrania amelala, hana habari, yeye ameshajitoa muhanga kama kufa na afe, lakini hawezi kuipeleka injili Ninawi. Ndipo ambapo wakamwamsha. Walipomwamsha Yona wakamwambia, omba kwa Mungu wako, yawezekana Mungu wako akajibu. Na Yona kweli alivyoomba Mungu akajibu. Wakasema wale jamaa sasa ni nini? Tupige kura. Mungu akawaongoza wapige kura. Walipopiga kura, Ni nani mwenye gundu katika mashua hii? Kura ikamwangukia Yona. Wale jamaa wakasema, sasa ndugu, tayari kura imekuangukia, tunafanya nini? Yona akasema, nikamateni mimi mnitupe baharini. Sikiliza, wale ndugu wameiona nguvu ya Mungu, lakini bado wanataka kupingana na nguvu ya Mungu. Yona amewaambia niswekeni baharini, wao wakageuza mashua, wakaanza kupiga makasia, wanamrudisha pwani Yona. Nataka nikuambie, aliyepigwa na Mungu ukijaribu kumsaidia unajiingiza kwenye matatizo wewe mwenyewe. Wakapiga makasia kurudi nyuma. Kitendo cha kugeuza mashua, wanapiga makasia huku na huku, ndipo mawimbi yaliongezeka, meli ikawa inakaribia kuzama. Wakienda wakiinuka, ni kama wanazama. Wakasema hii ngoma ni nzito, huwezi kushindana na nguvu ya Mungu. Wakamwambia, e Mungu wa Yona, Baba, usituhesabie hatia kwa huyu, tusije tukaangamia na nafsi sio kwa na hatia. Wakamchukua Yona wakamtupa baharini. Biblia inaniambia walipomtupa baharini Yona, bahari ikatulia. Nataka nikwambie mchana wa leo, ukishamkosea Mungu, uwepo wa Mungu ukaondoka kwenye maisha yako, usifikiri ni rahisi kurudi ukawa na upako ule ule. Usifikiri ni rahisi ukarudi kule ulikokuwa. Yona walijaribu kumrudisha, lakini ilishindikana. Mambo ya Mungu hayachunguziki. Tulia kwa Yesu, sema amen. Bahari ikatulia, jamaa wakageuka zao, wakaendelea na safari, na Mungu akamwandaa samaki mkubwa akammeza Yona. Yona ambaye alikuwa hataki kwenda kuhubiri injili Ninawi, akalazimishwa kufunga na kuomba siku 3, tena sio katika jumba zuri kama hili, uko ndani ya tumbo la samaki. Kama kuna harufu ya mavi ya samaki utajua mwenyewe, lakini utafunga na kuomba kwa siku 3. Nataka nikwambie, usisubiri Mungu akuadhibu ndipo ukumbuke kutafuta uso wa Bwana. Ukiwa na afya njema funga, ukiwa na chakula cha kutosha funga. Sio mpaka usubiri una njaa, usubiri una shida ndiyo ufunge. Yona alilazimishwa kufunga hata kama alikuwa hataki. Siku 3 kavu Yona anafunga. Tena sasa maombi yenyewe ni ya toba, ni ya toba, ni kuomba toba na kuweka nadhiri kwamba sitarudia. Kuna watu naona mnasubiri mfikie hatua hiyo ya kuwekwa kwenye tumbo la samaki ndipo mkumbuke ya kwamba Mungu aliwaita. Bwana tusaidie sana. Biblia inaniambia siku ya 3 Bwana akamwamuru yule samaki amtapike Yona. Sasa sio kwamba anamtapikia Ninawi, no, anakutapikia kule kule ili ukaanze safari upya. Kwa hiyo yule samaki akarudi akamtapikia kule kule, akaanze safari upya Yona. Nauli aliyolipa imeliwa hiyo, anaenda kuanza safari upya. Nataka nikwambie, utalipa gharama ya kukimbia uso wa Bwana, utalipa gharama ya kuikataa sauti ya Mungu. Bwana akamwamuru samaki amtapike Yona. Nimekuja nitangaze mchana wa leo, Bwana anakwenda kumwamuru samaki aliyemeza ndoa yako ataitapika leo kwa jina la Yesu. Kila samaki aliyemeza biashara yako leo anaitapika kwa jina la Yesu. Kila samaki aliyemeza huduma yako leo anaitapika kwa jina la Yesu. Kila samaki aliyemeza hatima yako, Bwana amekuhurumia leo, anakwenda kumwamuru samaki atapike hatima yako. Nisikie kelele za shangwe na vigelegele kwa mfalme Yes. Yona akatapikwa Yafa kule pwani ya Yafa. Haya, panda tena merikebu sasa uende Tarshishi kama utaweza. Yona ikabidi atafute meli sasa ya kwenda Ninawi, na ametapikwa. Sio kwamba sauti ya Mungu imeacha kupiga kelele.
Sauti ikamrudia kwa mara nyingine, Yona, rudi, sijamalizana na wewe. Nataka nikwambie, Mungu anawajua walio wake. Walio wake aliwachagua tangu asili. Wewe rukaruka kwenye madanguro, wewe rukaruka kwenye wavuta bangi, wewe rukaruka kwenye majambazi, lakini Mungu kama alikuchagua amekuchagua. Huko unapoteza muda wako, sema amen. Yona alipoteza muda tu, lakini Mungu alikuwa bado anakusudi na yeye, sema amen. Yona akaingia gharama ya kulipa nauli nyingine kwenda Ninawi safari hii. Na Biblia inaniambia mji wa Ninawi ulikuwa mkubwa sana kiasi ambacho alitakiwa Yona azunguke kwa siku tatu, anahubiri na kupaza sauti kwa muda wa siku tatu. Lakini Yona alikuwa kama mbogo aliyejeruhiwa, alikuwa kama nyati aliyejeruhiwa, hakuwa na masihara tena. Mji ambao ulipaswa kuzungukwa siku tatu, Yona zunguka kwa siku moja tu, akawa ameumaliza mji wote. Nimekuja nitangaze mchana wa leo, mwaka huu 2026 ni mwaka wa kwenda mbio, ni mwaka wa kutumia nguvu kama mbogo aliyejeruhiwa, kama nyati aliyejeruhiwa. Tunaingia kitaa kwa kitaa, tunaingia nyumba kwa nyumba kama nyati aliyejeruhiwa, kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Hey! Haleluya! Nitafurahi kuona uso wako mbinguni, sema amen. Ulishaona mbogo aliyejeruhiwa, nyati yule? Mara piga makofi basi. Kama nyati aliyejeruhiwa, jamaa, kazi ya siku tatu aliipiga kwa siku hii moja. Alipoitangaza ile hukumu. Sasa cha kushangaza, baba askofu, Yona bado alikuwa hataki wale jamaa watubu bwana. Yeye alienda anatangaza hivi, baada ya siku 40 Mungu atateketeza mji huu kwa sababu mmetenda dhambi. Hakutaka kuambia kwamba kuna option ya kutubu. Yeye akaenda anawatangazia hukumu tu ili jamaa wapaniki, waogope, wakose cha kufanya, siku 40 ziishe waangamie. Lakini Biblia inaniambia wale watu wa Ninawi walipolisikia neno lile, Roho wa Bwana alisema nao akawaambia, njia ya kutoka katika hukumu hii ni kutubu na kuungama dhambi. Watu wa Ninawi wakaamua kufunga na kuomba, kila mtu akavua mavazi yake ya heshima, akaacha cheo chake, wakavaa mavazi ya magunia, wakaketi kwenye majivu, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba rehema. Ndipo ambapo Biblia inasema mfalme yule wa mji wa Ninawi akapata taarifa kwamba huko mitaani kimewaka, watu wanafunga na kuomba, hawali wala kunywa. Ndipo na yeye akasema, na mimi naungana nao, natoka kwenye kiti changu cha mfalme, na sio kutoka tu, natangaza mbiu nchi nzima, mji mzima, awe mtoto awe mkubwa, awe mzee, awe mgonjwa, awe ng'ombe, awe kondoo, awe paka, awe mbuzi, hakuna anayeruhusiwa kula mpaka Bwana atakapojibu maombi yetu. Nani ajuae Bwana anaweza kagairi mabaya? Ndipo ambapo wote wafalume, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wakavaa mavazi ya magunia, wakaketi kwenye majivu, wakaanza kuomba. Pakawa na kilio ndani ya mji wa Ninawi. Vitoto vya Ninawi vililia, maana njaa ilikuwa kali, vilio ilikuwa ni mwe, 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 mwe.
Mji mzima umejaa vilio kama ambulensi. Wengine walikuwa wanalia kwa makabila, mnajua wale wengine wanalia yayagwe yayagwe. Kila mtu alilia kwa namna alivyojua. Kama kuna ng'ombe waliopatwa na njaa, maana walifungiwa, ng'ombe walilia ng'oo, mbuzi walilia me, kondoo walilia, mapaka yalilia mia mia mia. Ni mwendo wa kupiga miayo mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Wakafunga na kuomba, ndipo neno la Bwana likamjia Mungu, akalikumbuka neno lake alilosema mwenyewe, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, ndipo nitasikia kutoka mbinguni, nitawaondolea dhambi yao na kuikomboa nchi yao. Hilo neno lilipomjia Bwana, akaona jamaa wameacha njia zao mbaya, wamemlilia Mungu, ndipo akagairi mabaya yaliyokuwa yawapate watu wa Ninawi. Nimekuja nitangaze mchana wa leo, Bwana anakwenda kusikia kilio chako, Bwana anakwenda kukuhurumia, Bwana anagairi mabaya ambayo yangepata biashara yako. Ubarikiwe sana. Bwana anagairi mabaya ambayo yangepata ndoa yako. Bwana anagairi mabaya ambayo yangempata mme wako. Bwana anagairi mabaya ambayo yangepata watoto wako. Maana neno la Bwana limemfikia jioni ya leo ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, hey! Bwana anatafuta watu wanaoweza wakajinyenyekesha mbele za Mungu. Ubarikiwe sana blaza. Wakatafuta, wakautafuta uso wake, wakalitia jina lake na kuacha njia zao mbaya, ili Bwana akomboe biashara zao, ili Bwana akomboe ndoa zao, ili Bwana akomboe maisha yao. Sema amen, amen, amen. Hayo makofi hayatoshi kwa mfalme Yesu. Kuna watu ni kama hawaelewi. Hebu simama, tembelea watu wawili watatu, wape 5, wape 5, wape 5. Mpe high five. Mwambie Bwana ananihurumia leo. Unaweza ukaketi sasa mahali ulipo. Sasa sikiliza, Yona agenda yake ya uadui iko pale pale. Ngoja nikwambie, Mungu akutuma uende ukawahubirie watoto wa mamdogo wakakubali kuokoka, furahi. Kama malaika kule mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu, wanafurahi, wanashangilia. Sasa watu 120,000 wametubu, kwani usifurahi? Mungu alifurahi sana, watu 120,000 wameokoka tu ndani ya siku kama tatu nafikiri wameokoka, Mungu akafurahi. Yona akapiga mahesabu, dawa jamaa, kumbe hawaangamii tena. Akamwambia Mungu, sasa ndio haya mambo nilikwambia, najua wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, umejaa huruma, nilijua tu utayahurumia haya majitu. Sasa ni afadhali mimi nikafirie mbali tu kuliko kuona haya majamaa yanaendelea. Bwana tusaidie sana. Ndipo Biblia inaniambia Yona akatengeneza kama kichanja fulani, akakaa nje ya mji aangalie nini kitaupata Ninawi. Lakini kadiri siku zilivyoendelea hakuna kilichotokea katika mji. Ndipo ambapo jua likampiga sana Yona. Mungu akamhurumia akasema, hili jamaa litakuja kufa, ngoja nitengeneze. Akaotesha mtango. Katika usiku mmoja mtango ukakua. Yona anaamka asubuhi, anakuta kile kichanja alichokitengeneza, mtango umezunguka na kivuli cha kutosha na upepo, yani ile oxygen, unaelewa, ukikaa kwenye miti mibichi ile majani mabichi, oxygen ya kutosha. Jamaa anakula kiyoyozi cha bure.
Yuko na hasira zake, lakini Mungu ni mwenye rehema, anampiga kiyoyozi free. Yuko anakula kiyoyozi, akaufurahia ule mtango Bwana. Kesho yake Mungu akasema, huyu jamaa nataka nimfundishe somo. Akaandaa buu, mdudu akaenda akautafuna kwenye shina ule mtango, ule mtango ukakauka. Yona anaamka asubuhi, jua linapiga kali mpaka jamaa anazimia. Na Mungu akaleta upepo, upepo kama ule wa wapi Kibaigwa, ule upepo wenye vumbi ule. Mungu akauruhusu uje, alafu na jua kali sana. Yona akapigwa vibaya sana mpaka anakaribia kuzimia. Amezimia, lakini bado anasema nifirie mbali tu kuliko kuuona huu mji unaendelea. Mungu akamwita Yona akamwambia, Yona, unakasirika kwa sababu ya mtango umeliwa na buu. Huu mtango umeota kwa siku moja tu, nawe umeufurahia, lakini umekatika, unanyauka. Yona unakasirika, hauhurumii. Yona unauhurumia. Sasa itakuwaje kwa mimi ambaye nimeumba watu 120,000, ukiachana na ng'ombe na mifugo wengine ambao wako katika Ninawi? Kama wewe umeweza kuhurumia mtango ambao umemea kwa siku moja, itakuwaje kwangu juu ya hawa watu? Bwana tuhurumie sana. Ndipo Bwana akauhurumia mji wa Ninawi. Sema amen. Biblia inasema katika kitabu cha Luka ile sura ya 7 mstari wa 11, ndipo Yesu akaingia katika lango la mji wa Ninawi, katika lango la mji wa Naini, na pale palikuwa na maiti anachukuliwa nje ya mji. Wameshafanya msiba nyumbani, hakuna namna ya kumsaidia yule mjane, maana alishafiwa na mume wake, ameuza vitu vyote kugharimia matibabu ya huyu kijana, amebaki hana kitu yule mjane. Wale waliweza kumwonea huruma, lakini huruma yao ni kubeba jeneza kupeleka makaburini. Hawana namna wanaweza kumsaidia mama yule. Biblia inaniambia Yesu alipomtazama yule mama mjane akamwonea huruma. Nataka nikuambie, alipomwonea huruma akawaambia simameni. Waliposimama akaligusa jeneza, akamwambia kijana inuka, akamkabidhi mama yake, akabadilisha kabisa hali ya msiba ikawa hali ya furaha. Nimekuja nitangaze mchana wa leo, wanadamu wanaweza kukuonea huruma, lakini hawawezi kubadilisha hali yako. Lakini Yesu mwingi wa rehema na huruma, akikuonea huruma leo anabadilisha maisha yako. Akikuonea huruma leo anaondoa ugonjwa wako. Akikuonea huruma leo anaondoa roho za mateso, anakutoa kwenye vifungo. Kila mtu aliyeonewa huruma na Yesu maisha yake yalibadilika. Kipofu Bartimayo alionewa huruma na Yesu akapata kuona. Huyu ndugu alionewa huruma na Yesu, mama mjane akarejeshewa kijana wake. Nimekuja nitangaze mchana wa leo, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Aliyemwonea huruma binti Yairo atakuonea huruma na wewe leo. Yesu ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Aliyemfufua Lazaro anafufua uchumi wako leo, anafufua afya yako leo, anafufua amani yako leo. Haleluya! Simama sasa mahali ulipo kwa jina la Yesu. Kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, Yesu Kristo ameinuliwa juu ya msalaba ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwenye huruma Yesu yuko mahali hapa. Alituhurumia kiasi cha kuvuliwa nguo, akatundikwa juu ya msalaba.
Koreaba rakantareama
Akapigwa misumari, akapigwa mijeredi, akatemewa mate, akamwaga damu yake ya thamani kwa huruma zake ili wewe ukombolewe, kwa huruma zake ili wewe uwe huru.
Rendoriama Rakantariaba Rakantariaba Rando Rekantari Kuriaba Rendoriama Kuriaba Rakantariaba Kuriaba Randoriaba Kuriaba Rakantariaba Rakantariaba Kuriaba Rakantariaba Randoriama Kuriaba Rekantariaba Rekantariaba Rendoriama Kuriabo Rakantariaba Ramarabo Rekantariaba Rekantariaba Kuriaba Rekantariaba Kuriabo Randoriama Ramaro Kamarama Rekantariama Kuriabo Randoriama Kamarabo Rekantariama
Yuko mahali hapa mfalme wa utukufu, na tayari huruma na rehema zake ziko mahali hapa. Yuko hapa mfalme wa utukufu Yesu. Ni nini unataka akufanyie? Alipomhurumia Bartimayo akasema, wataka nikufanyie nini? Akasema, nataka nipate kuona. Leo swali hili linakuja kwako, wataka akufanyie nini? Maana tayari huruma zake ziko mahali hapa. Yuko mahali hapa mfalme wa utukufu Yesu. Yuko tayari kukufungua, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukata kiu ya dhambi. Yawezekana iko dhambi imekuwa sugu kwenye maisha yako, kila ukifurukuta ukijaribu kuiacha umeshindwa. Lakini nataka nikwambie, Yesu aliokoa makahaba wengi, alikata kiu ya zinaa kwa mama yule aliyekuwa amefumaniwa katika uzinzi. Yesu anakwenda kukata kiu ya dhambi, dhambi iliyotesa maisha yako na kukufanya uwe na hali hiyo duni. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu Yesu alidhihirishwa apate kuzivunja na kuziharibu kazi zote za Ibilisi. Praise and worship team na wapiga vyombo mwe mahali penu. Uweza wa Mungu uko mahali hapa mchana wa leo. Una changamoto yoyote, usogee mbele. Una dhambi yoyote ambayo imekuwa ngumu maishani mwako, umejaribu mwenyewe umeshindwa, sogea mbele. Una shida yoyote unayohitaji Bwana akuonee huruma, yuko hapa mfalme wa utukufu. Wati tutakuwa tunaimba, wewe uje, Bwana mwenye rehema yuko mahali hapa.
Rakantariaba Undariama Kuriaba
Ramasaka yuko mahali hapa.
Rekantariama Kuriaba
Hata nilipofika mahali pa msalaba, palini faa sana, sitasahau kamwe. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palini faa sana, sitasahau. Usifiwe. Sogea mbele sasa. Uweza wa Mungu uko mahali hapa.
Lisifiwe.
Mwenye huruma yuko hapa Yesu leo.
Asifiwe. Mwokozi.
Mateso sasa basi,
Usifiwe.
magonjwa sasa basi, aliyemwaga damu yake yuko hapa.
Asifiwe Mwokozi wetu Yesu, lisifiwe, lisifiwe kaburi,